Mambo vipi?
Nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa David.
David. David, wewe ni mshindi wa kwanza siku hii ya leo kwa mwaka 2025. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana kwa sababu kwangu mimi nazidi kuonyesha kwamba nikikwambia kwamba hichi kitu ilianza kuanzia nikiwa shule. Na nimekuwa nikidevelop, baadaye nikaanzisha biashara kutokana na project ambayo nimekuwa nikifanya shule. Kwa kila wakati na vitu kama hivi, I mean, tunapopokea vitu kama hivi vinazidi kunisogeza mbele na kufikiria jinsi gani ambavyo naweza nikakua zaidi. Sijioni miaka 5, miaka 10 pale pale. Sasa hivi ni tofauti na miaka 5 nyuma. Miaka 5 nyuma ikabidi umuelezee mtu sana, ibidi umuelezee mtu kwenye saluni kwa nini unataka nywele zake. Lakini sasa hivi tumeshajulikana sana, inakuwa ni rahisi. Hapa Arusha sasa hivi tuna saluni zaidi ya 60 ambapo tunakusanya kila siku nywele za binadamu zinazobaki pale. Na sisi huwa tunazisafisha ili zisifike kwenye mazingira.
Nimeona kuna value gani kwenye hizi nywele mpaka nyinyi mkaona yes, tunaweza tukachukua na tukatengeneza kitu ambacho kitakuwa na tija kwa jamii.
Naam, kama mwanafunzi wa sayansi lakini mtu ambaye nimependa kuchokonoa chokonoa vitu, nywele zetu sisi zina kirutubisho kinaitwa nitrogen nyingi kuliko material yoyote tunayokuta sehemu yoyote. Kwa hiyo baada ya kugundua kitu hicho wakati nikisoma, baadaye nikaanza kukifanyia kazi, kufanyia research zaidi, na nikaja na product tatu ambayo ni kutengeneza mbolea, kutumia kutengeneza viwadudu, lakini pia kutumia hizi nywele pia kwa ajili ya kuongeza nguvu ya matofali. Lakini ilikuwa ni wazo la mwanzo, lakini baadaye tukaja kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kubiasharisha hii mradi huu. Tukaanza kuona tatizo lilikuwa kubwa kwa wakulima ambao ni soko kubwa ambao tunalo. Hivyo sasa hivi tunatengeneza mbolea kutokana na hizi nywele. Kwa hiyo zikifika kwetu sisi tunazitenga, hatutumii nywele ambazo ni artificial, kama mawigi hizo hatutumii, lakini marasta pia hatutumii. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba nywele zinakuja kwetu ni zile natural na asilia. Na lakini pia baada hapo tuna process ambayo sasa tumeipatia hati miliki pia kwa ajili ya kutengeneza, kuzibadilisha hizo nywele sasa kuwa mbolea. Ndio.
Kwa mara ya kwanza wale watu wa saluni mnawafuata, mnawaambia kwamba tuna 1 2 3, reaction yao ilikuwaje?
I said nilifukuzwa. Nakumbuka nilifika kwenye saluni ambayo ilikuwa karibu na nyumbani kwetu. Na nakumbuka alikataa, lakini kitu kimoja ili kufanya mambo ya magumu zaidi walihitaji nilete sijui vibali vya mwalimu mkuu, nilete kwa sababu niliwaambia ni project ya shule, nije vibali kutoka serikalini ili tu kusafisha, kuondoa zile taka ambazo zilikuwepo pale ambazo wangezilipia pia kwa ajili ya kuondolewa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu.